Returning Officer Matungu Constituency. Nataka niseme ya kwamba tumeweza kureceive ama kupokea hizo sanduku za ballot papers. Tulizipata delivery mara mbili na tuliweza kupata katika elective position zote sita kutoka president, governor, senator, women rep, MCA and MNA. Tuliweza kupata ballot papers katika masanduku zile tunaita pallets. Leo asubuhi tumeweza kufungua hizo pallets na tumegundua ya kwamba pallets tatu ambazo ziko na boxes za ballot papers za position ya governor tumeweza kuzifungua na tukagundua ya kwamba ile nembo ama lebo iliyoko juu ya hiyo pallet ama sanduku imeandikwa vizuri Kakamega County Matungu constituency. Ukiingia ndani, ukifungua box moja, ukifungua the whole pallet, uchukue box moja kama hii, imeandikwa vizuri juu Kakamega County Matungu constituency. Ukiingia kwenye ballot paper booklet kama hii mzima, juu lebo imeandikwa vizuri Governor Kakamega County Matungu constituency, na kuna zile serial numbers ya hizi ballot papers. Ukifungua ndani uangalie ballot paper yenyewe, zile contents ambazo ziko ndani ya hiyo ballot paper, unaiangalia ya kwamba iko na picha na candidates ambao hawatoki Matungu constituency. Hapo juu ya ballot paper imeandikwa vizuri Kakamega Matungu hadi ward na polling station, lakini picha za candidates ni zile za Kirinyaga County. Hapo ndipo tumepata ya kwamba kuna hitilafu ya packaging. So hiyo ndio ripoti tumeweza kupeana, na tunatumai ya kwamba tume itaweza kutupatia direction on what we shall do with these ballot papers, vile itaweza kushughulikiwa hadi tupate ballot papers ya Kakamega County Matungu constituency. Yeah, tumeweza kupata communication ya kwamba hizi ballot papers hazijakuwa zimeaffect Matungu constituency peke yake. Nimeweza kuongea na County Returning Officer Bwana Joseph Ayata, amenijulisha kwamba zile constituency zote za Kakamega ziko na shida moja inayofanana ya kwamba tumeletewa ballot papers ya Kirinyaga County. Kwa entire county tumeletewa ballot papers za Kirinyaga, na nataka niseme ya kwamba tunangojea communication kutoka hiyo ofisi ya county tujue jinsi tunaweza kushughulikia hilo tatizo ili tuweze kupata hizi ballot papers zetu kwa wakati unaofaa, ndivyo tuweze kuwa dispatch ama kupeana zifike kwa polling station ili tuweze kufungua kituo cha kupiga kura kwa wakati ufaao. Ya, naweza sema ya kwamba kufikia sasa tunaweza kusema ya kwamba tuko tayari kupeana all the other materials, strategic and non-strategic materials tumezipanga, tumeweka za every polling station ziko tayari. Ile jambo tunangojea ni ya kwamba wasiweze ama presiding officers wetu na officials wote ambao wanaenda kwa polling station wasiweze kutoka bila kubeba zile ballot papers zote.
Kwa hivyo tunangoja communication ya kuweza kupata hizi ballot papers ambazo tumekosa ili tuweze kupeana kama zimejaa ili waweze kuanza kazi. Tumeweza kujaribu kabla ya kuanza kazi ya polling ama kupiga kura, tumeweza kufanya testing ya teknoloji yetu kutumia ile internet ya service provider ambaye anatupatia service ya internet, na tumeweza kuobserve ya kwamba hata ingawa inaweza kuwa haiko kwa ile nguvu tunatarajia, inaweza kufanya kazi ya kushughulikia upigaji kura na kuweza kutupatia results vile tunavyotarajia. Vile tuliweza kufungua hizi ballot papers mapema, nataka niseme ya kwamba bado tuko na muda wa kutosha wa kushughulikia hiyo shida. Tuweze kutumia ile wakati tumebaki nayo kabla ya wakati wenyewe wa kufungua polling station. Tunatumai ya kwamba tume itaweza kutushughulikia ili tuweze tupate hizo ballot papers kwa wakati ufao. Kwa sasa hatuna tashwishi, tunaweza kusema tumejipanga na tutaweza kupata.